From Naihuda, Dubai. Zinazotokea Dubai.
Inatokea Dubai.
Kilemba la Omar na hii scarf hapa la Omar. Pia naye Dubai.
Kila kitu Dubai. Bwana Diamond leo hii amezindua sabuni. Ukiwa kama Uncle T influencer, mtu mwenye nguvu kwenye mitandao. Kwa upande wako unazungumziaje na kipi ambacho umeweza kujifunza?
Kwa upande wangu I'm so happy na upande wa Nasibu nimemfurahia kwa sababu ni kitu kizuri na unaona kuwa apart from ana vitu vingi lakini pia anafikiria na vitu vingine. Kwa hiyo na hata sisi wenye kitu wenye hivi tulivyokuwa navyo tufikirie na vitu vingine. Yaani kwa ukubwa wake, kwa jina lake labda tulitegemea atafungua. Nilikuwa nategemea atazindua kitu kingine kabisa lakini kaja kuleta yaani bonge moja la idea.
Uliwaza Diamond angeweza kuleta kitu gani?
Yaani nilikuwa nafikiria labda mambo hayo labda wasanii something like that. Lakini kuleta sabuni sikuwa nimefikiria kabisa. Kwa hiyo alini surprise. Yaani kuona sabuni alini surprise. Kwa hiyo
Lakini pia kwa upande wa Diamond kuingia katika hii business ya sabuni, amecompete na kampuni nyingi sana ambazo zinahusika na sabuni. Huwezi kuona kwamba kutaleta ugomvi kati ya Diamond na makampuni mengine ambayo yanahusika pia na mambo ya sabuni?
unapoleta kitu chako kwenye soko, ikitokea umekuwa wa kwanza, ni lazima kuna watu watatokea. Ila yeye anachotakiwa ajali kuwa apiganie brand yake aliyoleta na ana imani nayo, na hapa anakuambia keki ya taifa ni kubwa, kwa hiyo kila mtu atakuwa kwa upande wake.
Sawa, lakini pia tuliona Diamond alianzisha biashara nyingi kama za Diamond Karanga, lakini zote zilishuka, hazikupanda. Je, kwa upande wako unavyoona kwenye hii biashara ya sabuni aliyoiona itamfikisha sehemu?
Itamfikisha sehemu, kwa sababu kama ulisema alianzishaga zikashuka, hii aliyoanzisha inamaanisha amejifunza kule aliposhuka. Kwa hiyo hapa amekuja kwa kupanda, so itafika pale anapopataka yeye.
Sawa.
Bwana,